Suratul Masad imeteremka Makka. Sura imeanza kwa kutoa habari kuhiliki kwa Abu Lahab, adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kuwa hapana kitu cha kumfaa, mali wala cheo au vinginevyo, na inamuahidi kuwa akhera ataingia motoni na ataungua humo pamoja na mkewe atayekuwa naye. Na yeye amehusishwa kwa adhabu ya kufungwa kamba katika shingo yake ya kumvuta mpaka kwenye moto katika kuzidi kumwadhibu kwa sababu ya maudhi yake aliyokuwa akimfanyia mtume na maovu aliyokuwa akiyafanya kupinga wito.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma.
سيصلى نارا ذات لهب.
Atauingia moto wenye mwako
وامرأته حمالة الحطب.
na mkewe mchukuzi wa kuni.
في جيدها حبل من مسد.
Shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa.